Ziko ndoa za pangwa mwaka, lakini hebu angalia concentration yao hawa wanaopanga ndoa yao mwaka huwa iko wapi? Iko kwenye sherehe, holi gani nzuri nitafanya, michango nitafanya mara ngapi, ndugu zangu watanisaidiaje juu ya nikaha ya mtoto wangu, kupamba binti yangu. Hayazingatiwi yale ya muhimu, kwa sababu ndoa sheria imeiwekea marhala matatu. Marhala ya kwanza ni marhala ya khitba, marhala ya posa, na hili limekuja kutambulika siku hizi. Kuna posa ambazo za gharimu watu over 100,000 proposal tu, ashaingia gharama, hajaoa huyo wala hajakubaliwa, ankwenda kupeleka posa, kuipeleka posa ile atachukua holi, kuipeleka posa ile ataagizia chakula na watu waalike. Na ni marhala ya kwanza, marhala aulawia, hatusemi si marhala muhimu. Stage 2 ni sherehe ya ndoa. Hapa ndipo hadith wala haraj, watu huingia kwenye madeni kwa sababu ya sherehe ile ya ndoa tu. Hatusemi si muhimu umfanyie mtoto wako, lakini kuna marhala ya tatu ambayo ni muhimu zaidi, stage 3, hayatu zawjia, yale maisha ya wale watoto wenu ya ndoa yao, mumeyapangiaje? Billahi alaikum, hebu niambieni nyinyi mumehudhuria harusi pengine kwenye vikao, harusi za familia, harusi pengine kuna wazee wameozesha mabinti zao. Sisemi hakuna kabisa, lakini ni 0.01% wanaokaa chini wakapanga marhala ya kwanza ya khitba, wakapanga marhala ya pili ya sherehe ya kuozesha ile ndoa, na wakakaa wakasema sasa mpaka tufanye kikao kikubwa kuwapangia hawa namna gani wataishi katika maisha yao ya ndoa. Nimeshuhudia ndoa imefanywa 1 million. Siku ya pili tu wale wanandoa kuoana walivyotoka kule ile hoteli iliyowekwa kwenye gharama, hata shilingi 5,000 ya kurent bed sita hawana. Sizui yako na anaitaka ushahidi anifuate. Harusi ifanywa kwa milioni na zaidi, maholi makubwa makubwa, na ampewa siku 7 yule bwana kula fungati hoteli, lakini hakupangiwa baada ya hii sherehe kuishi, huyu binti yangu utaishi naye vipi? Baba mwenye binti hajali kuuliza hilo, na baba mwenye kijana hana haja nalo hilo. Kuchezwe, kupigwa mangoma, baada ya hapo mwisho, baada ya wiki moja vita vimeanza. Stress, tension. Memfanyia harusi kubwa ya 2 million, 3 million, leo hawezi kurent even nyumba ya 10,000, na nyinyi hata hamkupanga yale. Hapa ndipo makosa, ndugu zangu Waislamu, yalipoanza katika baadhi ya watu katika jamii yetu ya Kiislamu.